Shalome wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Ni Mama Fifi tena mwenye kwa mbele zenu, na nilishaomba, nataka siku ya leo tena tusome mawili matatu hapa tujifunze. Najua hizi habari haiko mara ya kwanza, lakini nataka tena tukumbushane kupitia hizi maverse. Ndugu yangu mpendwa, wachungaji wengi wako wanahalalisha mapambo. Wachungaji wengi wanakuwa wanahalalisha mapambo, wanaambia watu mkuje gisi mulivyo, hata kama uko na kimini kuja, hata kama uko na mapambo kuja. Mungu haangalie mwili, Mungu anaangalia roho. Ndugu yangu mpendwa, epusha nafsi yako, ponya nafsi yako, usije ukatupwe jehanamu ya moto. Ponya nafsi yako ndugu yangu mpendwa. Wakati ya kufa yako hautaenda na mchungaji wako, wakati ya kufa hautaenda na mume wako, wakati ya kufa hautaenda na mzazi wako ama mtoto wako. Okoa nafsi yako mwenyewe ndugu yangu. Aseme wachungaji wengine huko nasikia wanahubiri ndani ya kanisa, Mungu haangalie mwili, Mungu anaangalia tu roho. Tengeneza roho yako, ishi mzuri na watu. Mungu hana habari na vitu vyenye unatia kwa mwili yako. Ndugu yangu mpendwa, maandiko yangu yananiambia kwamba mwili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na andiko lingine linasema aseme mtu atakayeharibu hii mwili, Mungu atamharibu milele. Mungu atamharibu milele. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, tusome hii Kutoka 32, tuanze kwa mstari wa kwanza mpaka 35, tusikie hizi habari za hivi vitu vya mapambo. Ndugu mpendwa, sitakudanganya mimi, nakuja hapa kukuambia kweli, na hii kweli yenye niko nakwambia ni hakika yenye niko na uhakika ya hii maneno, kwa sababu wakati neno linaandikwa humu, neno lolote likipatikana humu, ndugu mpendwa, sikiliza nikwambie, ile siku ya hukumu, hii kitabu ndio itatuhukumu. Hii kitabu ndio itatuhukumu. Kila kitu kenye kiko humu ni amina na ni kweli. Ukikubali, na kama we haupendi kukubali vyenye vinaandikwa mwa hii kitabu, hii kitabu watakuletea yakio ile siku ya hukumu, ile siku yenye utafika kwenye lango la mbinguni, batakuletea kitabu, banakufungulia ile mstari, banakwambia haukusoma hapa, haukusikia hapa kisi Mungu anakatala hiki kitu. Sasa wewe mwenyewe uko unafuata uongo wa mchungaji wako, unafuata bongo ya watumishi yako, aseme Mungu haangalie mwili, Mungu hana lazima ya mwili wako, Mungu kuna lazima tu ya roho yako, tengeneza tu roho yako basi uwe vizuri na watu wote. Ndugu yangu mpendwa, mwili na roho tunapaswa tunavitengeneza. Mwili na roho vyote ni mali ya Bwana. Mungu atusaidie. Tunasoma hii verse tena siku ya leo, tuisome tena Kutoka 32, tuanze hapa kumoja.
Kutoka sura ya 32. Watu walipoona kuwa Mose amekawia sana kushuka kutoka mlimani, walimkusanyikia Aroni na kumwambia, "Njoo tutengenezee miungu itakayotutangulia, kwa maana huyu jamaa yetu Mose aliyetupandisha kutoka Misri hatujui jambo lililompata."
Nasikia?
Aroni akawajibu, "Vueni vipuli vya dhahabu ambavyo wake zenu, wana wenu na binti zenu wamevaa, mkanile.
Aseme wana wa Israeli wakati walipokuwa pale mjangwa, Musa alishaenda mlimani, wakaanza kusumbua Aroni, wakaanza kumsumbua Haruni, wakamwambia Haruni, Musa kwenye alienda hatujue kenye kilimpata. Kwa hiyo sasa tutengenezee Mungu, ututengenezee Mungu mwenye tutaabudu hapa. Ndugu yangu mpendwa, wana wa Israeli walitoka kule, walikuja na miungu ya Misri, walikuja na ile uchafu ya Misri, walikuja na ile akili ya Misri, kwa sababu walikaa miaka mingi mwa ile mwingine, waliharibikia mwa ile mwingine, walichafuka mwa ile mwingine, wakasahabu kama wao hawako asili ya Misri, wakajisahau. Wakasahabu kama au asili yao ni watoto wa Mungu, wakajisahau. Kwa hiyo hali ya kuabudu miungu, hiyo hali ya kuabudu masanamu ilikuwa ishaingia ndani yao, ilikuwa ishaingia ndani ya damu. Walipoona Musa anatoka karibu yao, basi wakapenda watengeneze miungu ya kuabudu. Haroni akawaambia aseme, mulete, muambie wake zenu, wa binti zenu wavule vile vya wanavala vyote walete hapa. Wakavula, wakatosha mahereni, wakatosha masheni, wakatosha kila kitu, wakapatia Haroni. Haroni akaweka kwenye moto, ikatengeneza ndama, ikatengeneza ndama mpendwa.
Kwa hiyo watu wote wakavua vipuli vyao wakavileta kwa Aroni. Akavichukua vile vitu walivyomkabidhi, akavifanyiza kwa kusubu sanamu yenye umbo la ndama,
Nasikia wakavua vipuli yao, vipuli ni mahereni. Wakavua vipuli vyote walikuwa wanavaa vya mapua, sijui vya wapi vya wapi, wakavua wakapatia Aroni. Aroni akatengeneza ndama.
akaichonga kwa kutumia chombo. Kisha wakasema, "Hii ndiyo miungu yenu, Israeli iliyowapandisha kutoka Misri.
Nasikia. Unasikia mwanadamu, mwanadamu kila siku ni kigeugeu, mwanadamu kila siku anasahau mbio.
Aroni
Wakaona kama ile ndama njoo yenye imebavukisha bahari ya Shamu, wakaona kama ile ndama njoo yenye ilibatosha mu mikono ya Farao, wakaanza kuabudu ile ndama. Mpendwa, sikia kwenye machukizo litokea. We mwenye uko nadanganya watu, aseme Mungu ndio mwenye aliumbaka oro, Mungu ndio mwenye aliumbaka diama, aseme Mungu alitupatia hivi vitu vyote tuvitawale. Ndugu mpendwa, Mungu alitupatia vitu tuvitawale, lakini hakusema tuviabudu. Mungu hakusema tuvifanye sanamu.
Alipoona hili, akajenga madhabahu mbele ya yule ndama na kutangaza, kesho kutakuwa na sikukuu kwa Bwana. Kwa hiyo siku iliyofuata watu wakaamka asubuhi na mapema na kutoa sadaka za kuteketeza na sadaka za amani. Baadaye watu wakaketi kula na kunywa, nao wakasimama wakajizamisha katika karamu ya ulevi na ulafi.
Unasikia ndugu yangu mpendwa, walikula wakanywa wakacheza wakafurahi, wako na furahia ile ndama, wako nachezea ile ndama, ilikuwa karamu mkubwa. Wakazama katika ulafi, katika ulevi na usharati. Ndugu yangu mpendwa, mwanadamu kila siku, kila siku mwanadamu ni mtu wa kuchafula tu, ni mtu wa kumuzukisha tu Mungu. Kila siku mwanadamu ni mchafu tu mbele za Mungu. Mwanadamu, sijui tunakufa nini wanadamu, tunakufa nini? Mungu anatutendea mema, tunamsahau, tunamwacha. Mungu anatufanyizia miujiza lakini tunasahaulika. Mungu anatuponya magonjwa lakini tunasahaulika. Wengine wenye watasikiliza hii video, kuna mtu mwenye atanisikiliza siku ya leo, mwenye alikuwa tabani mkitanda, alikuwa karibu ya kufa, lakini Mungu akamponya, Mungu akamupa tena uzima. Lakini ulipopona mpendwa, ukasahau Mungu. Mungu alikuepusha na mauti, lakini ulipotoka pale ukasahau Mungu. Mungu alikutosha mateso fulani, lakini wakati ulifika mahali kwenye unaishi vizuri, mahali kwenye uko na raha, mahali kwenye uko na kula na kunywa, ukamsahau Mungu. Mungu atuhurumie.
Kisha Bwana akamwambia Mose, shuka, kwa sababu watu wako uliowatoa Misri wamepotoka, wamekuwa wepesi kugeuka na kuacha niliyowaamuru, na wamejitengenezea sanamu ya kuyeyusha yenye umbo la ndama.
Nasikia. Nasikia.
Wameisujudia na kuitolea dhabihu, nao wamesema, hii ndiyo miungu yenu, e Israeli, iliyokupandisha kutoka Misri.
Unasikia vitu vya waliongeaka. Mungu akasikia hasira. Mungu akasikia mubaya. Kuona amewatendea miujiza apata pale. Amefanya miujiza mumacho yao na mbele ya Farao. Amewatendea miujiza na maajabu, amepasula bahari ya Shamu wamevuka. Amepasula Mer Rouge wakavuka. Lakini walipovuka, ona vitu vinyi walitenda. Kisha uko nadanganya watu babivale vile vitu kumwili yao. Uko na vivala we peke, we pastere mzima, pastere mzima uko natia mashene mshingo yako na kudanganya watu waseme Mungu aliviumba mubivale. Mungu aliviumba mubivale.
Bwana akamwambia Mose, nimeona watu hawa, nao ni watu wenye shingo ngumu. Sasa niache ili hasira yangu ipate kuwaka dhidi yao, nami nipate kuwaangamiza.
Nasikia. Aseme nimeona hawa watu ni watu wenye shingo ngumu. Sasa niache nipate kuwaangamiza.
Kisha nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Lakini Mose akamsihi Bwana Mungu wake akasema, Ee Bwana, kwa nini hasira yako iwake dhidi ya watu wako wale uliowatoa Misri kwa uweza mkuu na mkono wenye nguvu?
Musa iko naambia Bwana, aseme Bwana, kwa nini hasira yako iwake?
Kwa
Watu wako wenyewe uliwatosha Misri, uliwatosha mu mikono ya Farao kwa mkono wako wenye nguvu. Kwa nini hasira yako iwake?
nini Wamisri waseme ni kwa nia mbaya aliwatoa Misri ili awaue milimani na kuwafuta usoni mwa dunia? Achilia mbali hasira yako kali, waonee huruma na usilete maafa juu ya watu wako. Wakumbuke watumishi wako Abrahamu, Isaka na Israeli ambao uliwaapia kwa nafsi yako mwenyewe.
Unasikia ndugu yangu, Musa iko na balilia, iko na baombea huruma mbele za Mungu. Aseme kumbuka watumishi wako Abrahamu, Isaka na Yakobo, ile yenyewe ulibaahidiaka. Mungu ukumbuke ile ahadi yenyewe uliahidiaka watumishi yako, ili aba watu sipate kuangamiza. Mungu angetakaka ile ile siku, ile ile muda, ile ile muda walikuwa nafanya vile vitu, ile machafuko pale, Mungu angetakaka angeliwaangamizaka tu bote pale pale banaisha.
Nitawafanya uzao wako kuwa wengi kama nyota za angani, nami nitawapa wazao wako nchi hii yote ambayo niliwaahidia, nayo itakuwa urithi wao milele. Kisha Bwana akawaonea
Ile ni promise, ile ni ahadi yenye Mungu aliahidiaka Abrahamu, Isaka na Yakobo. Musa iko namkumbusha Bwana.
huruma, wala hakuleta juu ya watu wake
Bwana akasikia huruma, hakuleta tena maafa kwa wale watu.
maafa aliyokuwa amekusudia. Mose akageuka akashuka kutoka mlimani akiwa na vibao viwili vya ushuhuda mikononi mwake. Vilikuwa vimeandikwa pande zote mbili, mbele na nyuma. Vibao hivyo vilikuwa kazi ya Mungu. Maandishi yalikuwa mwandiko wa Mungu, yaliyochorwa kama muhuri juu ya vibao. Yoshua aliposikia sauti za watu wakipiga kelele, akamwambia Mose, kuna sauti ya vita kambini. Mose akajibu, si sauti ya ushindi, wala si sauti ya kushindwa, ni sauti ya kuimba ninayosikia. Mose alipoikaribia kambi na kuona ile ndama na ile michezo, hasira yake ikawaka, akatupa vile vibao vilivyokuwa mikononi mwake, akavipasua vipande vipande pale chini ya mlima.
Nasikia wakati walikuwa wanashuka mlima, wanatoka, Musa anatoka mlimani kumuona Bwana, anatoka kuzungumza na Bwana. Alikuja kuna vibao viwili mikono, lakini walipofika wako wanashuka ile mlima, wakasikia kelele, wakasikia shangwe, nani Aroni akamwambia seme mimi nasikia fujo, nasikia kelele. Musa akamwambia seme hiyo haiko sauti ya shangwe, haiko sauti ya kushindwa ile au ya kushinda. Musa aliposogelea anasogelea anasogelea, akaona lule sanamu bashalusimamisha pale, bako banalusujudu, bako banaluabudu, bako banaluabudu, banalutukuza. Aseme wewe wenjo Mungu mwenye ulitutosha Misri, wenjo Mungu mwenye ulituvusha bahari, wenjo Mungu. Bakaanza kuabudu lule sanamu. Imagine mpendwa.
Kisha akaichukua ile ndama waliokuwa wameitengeneza na kuichoma kwenye moto, kisha akaisaga kuwa unga,
Musa akasikia hasira ikawaka, hasira ikawaka, akakamata vile vibao vyenye alikuwa navyo vya zile maamri, akavitupa chini vikapasuka pasuka, akakamata ule lundama akalutupa chini, akalusagasaga.
akainyunyiza kwenye maji na kuwafanya Waisraeli wanywe. Mose akamwambia Aroni, watu hawa walikufanyia nini hata ukawaongoza kufanya dhambi kubwa hivyo? Aroni akamwambia, usikasirike bwana wangu, unajua jinsi watu hawa walivyo tayari kwa maovu. Wao waliniambia tufanyie miungu itakayotuongoza, kwa kuwa huyu jamaa yetu Mose aliyetupandisha kutoka Misri hatufahamu yaliyompata.
Unasikia mpendwa, Aroni akaogopa sauti ya watu. Na nyie wapendwa, sisi wanadamu siku ya leo tuko tunaogopa watu, tunashindwa kumwogopa Mungu. Ndugu yangu mpendwa, tunakufa nini sie wanadamu? Tunakufa nini sisi wanadamu? Wewe mwanadamu uko unamuogopa mtu mwenzako, unaogopa mume wako, unaogopa mke wako, unaogopa mzazi wako, unashindwa kumwogopa Mungu. Ndugu yangu mpendwa, kwa nini hiki kitu kiko ndani yetu sisi wanadamu? Kwa nini mpendwa haukubali uteseke kwa ajili ya Mungu? Haukubali wakutupe nje kwa ajili ya Mungu? Haukubali udharaulike kwa ajili ya Mungu? Wewe unasema basi huyu Mungu mwenye siko naona ni nyumba yangu ishe juu ya nyumba yangu ishe juu ya huyu Mungu, ndoa yangu ishe juu ya huyu Mungu, mwanamke anikimbie juu ya huyu Mungu, wazazi wanifukuze juu ya huyu Mungu. Unakatala. Aroni naye akakatala kushutumiwa, akakatala kutukaniwa na wale watu, wala akakatala kuuawa na hawa watu. Afadhali angelikuwa mwingine, angelikubali wale watu wamtendee kenye wanataka. Abaambie hapana, hiki kitu ke mnatafanya ni kia mubaya, hiki kitu ni machukizo mbele za Mungu. Angelikatalaka, afadhali wamfanyie kyote ke wanataka kumfanyia. Akaogopa wale watu. Sikeko namwambia Musa, Aseme ndugu bwana wangu, unajua kisi hawa watu biko tayari kutenda mabaya, au watu wako tayari banaweza imiri baniue banichome kama mimi nakatala kubatimizia vile vyenye banataka. Na wewe ndugu yangu mpendwa, ni mara ngapi unakatala kutii neno la Mungu juu ya mume wako? Ni mara ngapi unakatala kutii mapenzi ya Mungu juu ya mume wako? Mungu wetu anatuambia msivale vivitu, msijipambe, msifanye hiki, msifanye hiki. Lakini wakati unaona mume wako anapendaka mapambo, mume wako anapendaka uvale masuruali, mume wako anapendaka mtoke mwende mkunye mapombe, unasema basi mume wangu kama mimi sikubali venye kwa ananiambia ndamkwaza, mume wangu kama sikubali venye kwa nasema ndamkwaza. Ndugu yangu mpendwa, kwa nini tunaogopa watu wenye wanaweza kuua mwili na hawataua roho yako? Biblia inasema aseme muogopeni yule mwenye kuwa na uwezo wa kuua roho na kuua mwili wako. Muogopeni yule mwenye kuwa na uwezo ya kuua roho na mwili na kukutupa jehanamu ya moto. Mwanadamu mwenzako anaweza kuua na kutosha pako dunia, lakini hana uwezo wa kutupa muziwa la moto. Hana uwezo. Lakini mpendwa, kwa nini tuko tunaogopa watu tunakatala kumwogopa Mungu? Kwa nini mpendwa? Kwa nini tunaogopa watu tunashindwa kumwogopa Mungu? Mungu atuhurumie. Ndugu yangu mpendwa mwenyewe utasikiliza hii video, ujiangalie, unaogopaka Mungu ama unaogopaka watu?
Kwa hiyo nikawaambia, yeyote aliye na kitu chochote cha dhahabu avue. Kisha wakanipa hiyo dhahabu, nami nikaitupa motoni. Akatokea huyu ndama. Mose akaona kuwa watu wameasi, kwa kuwa Aroni alikuwa amewaacha waasi,
Aroni akawaacha basi, Aroni akawaogopa. Akaogopa sema aba watu kama mimi sibatendee bye banataka bataniua. Aba watu kama sibatendee bye banataka batanimaliza. Aroni akawaogopa kuliko amuogope Mungu. Na sisi leo wachungaji wengi wako naogopa watu. Wachungaji wanasema mie nikikosa nikiambia watu, nikiamakia mapambo mkanisa, nikiamakia watu batanikimbia, batakimbia kanisa, kanisa liwakisha kimbia kanisa, kanisa itakuwa je? Watu matoleo tatoka wapi? Sadaka itatoka wapi? Kwa nini wachungaji mko mnahofia sadaka, mnahofia watu kukimbia kanisa, mnashindwa kusema kweli kanisani? Mnajua kama ndani ya mioyo zenu mna uhakika ya kwamba hivi vitu viko ndani ya maandiko, na kuna na wengine wako wanavisoma lakini wanavigeuza, wanavigeuza, wanavibeba huku, wanavibeba huku. Utasikia mchungaji mwingine anasema, oh ndiyo Mungu aliumba dhahabu, Mungu aliumba nani, aliumba kama silver, Mungu aliumba sijui nini, lakini Mungu hakukatala tusivivale. Ni kweli kabisa, Mungu hakukatala tusivivale. Mungu alikatala tusivivale. Mungu alisema tuvivale kwenye mili yetu. Mungu atusamee. Na nyewe wachungaji wenye mko mnaogopa Wakristo wenu, mnaogopa washirika yenu, afadhali ule mshirika akimbia atoke mkanisani, afadhali akimbia kutukani akudharau, bora tu sema kweli, simama kweli. Ukisimama ndani ya kweli, Mungu atakuwa pamoja na wewe mchungaji. Ukisimama ndani ya kweli, wewe mtumishi mwenzangu, ukisimama ndani ya kweli na kufundisha watu kweli, Mungu atakuwa pamoja na wewe.
na kuwa kichekesho kwa adui zao. Kwa hiyo Mose akasimama kwenye ingilio la kambi akasema, yeyote aliye upande wa Bwana aje upande wangu. Walawi wote wakamjia. Ndipo alipowaambia, hili ndilo Bwana Mungu wa Israeli asemalo, kila mmoja wenu ajifunge upanga wake kiunoni, aende huku na huko kambi yote mwisho hadi mwisho mwingine. Kila mmoja amuue ndugu yake na rafiki yake na jirani yake. Walawi wakafanya kama Mose alivyoamuru. Siku ile wakafa watu wapatao 3,000.
Nasikia mpendwa, hiyo siku akakufa watu 3,000 kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu ya kumwasi Mungu. Kwa sababu ya kumwasi Mungu mpendwa. Watu wengine wako na kufa kwa ajili ya kuasi Mungu. Watu wengine wako wanapitia mashida mbalimbali kwa sababu ya kumwasi Mungu. Unajiuliza, mbona mie mwangu hamtokake magonjwa? Mbona mwangu hamtokake mashida? Mbona mie mwangu hamtokake mashida? Mimi ndio mahopitali kila siku, mimi ndio magonjwa kila siku. Kwa nini? Kumbe uko na mwasi Mungu, uko nachanganya, unakamata vitu vya, unakamata vya shetani nusu, unakamata vya Mungu nusu, unachanganya. Ndugu mpendwa, sikiliza nikwambie, wakati uko unajichanganya, wakati uko nachanga vya Mungu na vya shetani pamoja, Mungu atakuacha mpendwa. Mungu atakuacha. Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe.
Kisha Mose akasema, leo mmewekwa wakfu kwa Bwana, kwa kuwa mlikuwa kinyume na wana wenu wenyewe na ndugu zenu, naye Mungu amewabariki leo.
Siku iliyofuata Mose akawaambia watu, mmefanya dhambi kubwa, lakini sasa nitapanda juu kwa Bwana, labda nitaweza kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Hivyo Mose akarudi kwa Bwana na kumwambia, lo, hawa watu wamefanya dhambi kubwa namna gani! Wamejitengenezea miungu ya dhahabu, lakini sasa nakusihi wasamehe dhambi yao, lakini kama sivyo, basi nifute kutoka kwenye kitabu ulichoandika.
Nasikia Musa akapanda tena mlimani kwenda baombea rehema kwa Bwana. Aseme, Bwana, hurumia wa watu, lo samea wa watu, kwa sababu wa watu kama uwasamee, afadhali mimi univute kwenye kitabu chako. Sikiliza Bwana alimwambia nini?
Bwana akamjibu Mose, yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta kutoka kwenye kitabu changu. Sasa nenda uongoze hawa watu mpaka mahali nilipokuambia, naye malaika wangu atakutangulia.
Nasikia Mungu akamwambia Musa aseme mtu mwenye atakayenitenda dhambi ndiye nitakayemvuta kwenye kitabu changu. Ndugu yangu mpendwa, unaweza kuwa uko mwimbaji kanisani, unaweza kuwa uko mchungaji, uko mtumishi, uko sijue, uko bishop, uko nani na majina ze mnajipatiaka, lakini usiposimama katika mapenzi ya Mungu, usiposimama kwa kumtii Mungu, ndugu yangu, Mungu atakuvuta kwenye kitabu chake. Atakuvuta. Kumbuka maandiko yanasema siku ile watu watasema, Bwana nilikutumikia, Bwana nilitosha pepo kwa jina lako. Bwana Yesu atasema, ondoka, sikukujua. Kwa nini haukukuwa na tii maneno yake? Haukukuwa na tii sheria zake? Wakati unasikia maandiko inakataza kitu, wewe hautaki kusimamia ile andiko, uko unakamata ile andiko unalizarau, unakamata ile andiko unalitafsiri modele yako, unalitafsiri kisi unataka we mwenyewe, unaligeuza. Ndugu yangu sikia, kumbuka gisi Biblia inasema, aseme mtu mwenye atapunguza neno mwa hii Biblia, mtu mwenye atapunguza wala kuongeza, Mungu atamuondolea uzima wa milele. Wachungaji, watumishi wa Mungu, sisi ambao tuko tunahubiri neno la Mungu, sisi ambao tuko tunamtaja Kristo hapa, tufanye angalisho, tufanye angalisho, tufanye angalisho. Afadhali uponyokewe useme kitu, ukiseme wakati uko naongea, lakini usikuwe ulikipanga aseme oh, hii hapana, Mungu hakusikatala tusivale maoro, Mungu hakukatala maoro, alitupatia tuzivale. Wapi Biblia inasema kama muvale maoro? Biblia inasema wapi Mungu anawapatia dhahabu muvale? Ni wapi? Mie Biblia yangu inaniambia hapa kwetu tunatoka kusoma umu mkutoke anatuambia Mungu atuyapafika. Mungu akasema aseme vueni mapambo yenu. Ni ile maoro balikuwa wanavala, njoo Mungu aliwaambia mvule, mvule njoo nitembee pamoja na nyinyi. Mungu alisema wavule, lakini wewe uko unaambia watu wavale. Ole sana, ole sana.
Pamoja na hayo, wakati utakapofika wa mimi kuwaadhibu, nitawaadhibu kwa ajili ya dhambi yao. Ndipo Bwana akawapiga watu kwa ugonjwa wa tauni kwa sababu ya yale waliyoyafanya kwa ndama yule ambaye alitengenezwa na Aroni.
Unasikia? Bwana akawapiga kwa tauni kwa sababu ile ndama walitengeneza, ile ndama Aruni alitengeneza, Mungu akawapiga. Hey, ndugu yangu mpendwa, wakati unakuwa unavala vile vitu, unatia mahereni, unatia shenete, unatia mapete, unatia sijue nini, unatia sijue nini, unatia kama vitu gani. Ndugu, Mungu anaona uko na sanamu. Mungu anakuona gisa alikuwa anaona wale wana wa Israeli mbele ya ile sanamu. Njoo vile Mungu anakuwa kwa nakuona. Ukubali uitike, njoo kweli niko nakwambia. Najua watu wengi hawataitika, lakini ninakwambia kweli yenye iko ndani ya Biblia. Kamata Biblia yako some mwenyewe.